Kiwa watumishi, naona mambo yanaendelea kuwa mambo.
Amen. Yeah.
Hapa tunaingia ndoa katika jicho la uchumi.
Mm.
Unajua, unaweza ukawa na hali fulani ya kiroho nzuri, kisaikolojia nzuri, lakini kiuchumi worse.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa hiyo ikawa hatari, si ndio?
Mm. Mm.
Hebu baba, karibu tupe.
Kwa hiyo vyote ndio viende pamoja.
Yeah.
Yani tumeambiwa ni matairi manne.
Uwe na afya. Hapo nilikuwa mwelewa mtumishi,
Manne.
Mm.
uwe na afya ya akili, uwe
Mm.
Mm.
na afya ya mwili, lakini pia katika eneo la uchumi pia kukae vizuri.
Mm.
Mm. Mm.
Na kuna jamii pia. Yani hii ndoa ina matairi manne, ina maana saikolojia haijakaa vizuri, kiroho haujakaa vizuri, kiuchumi haujakaa vizuri, kijamii haujakaa vizuri, hakuna ndoa.
That's true.
Na hivi vyote ikitokea kimoja hakijakaa vizuri, ina maana gari halitatembea.
Ndio atasema tunavumiliana.
Ehe.
Sasa hakuna kitu kigumu kama kuvumilia.
Yeah.
Hakika kabisa.
Yesu mwenyewe alisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani mateso magumu sana.
Maana akaona mbona huu mwila sasa.
Alafu baada ya kuvumilia alikata roho.
Umeona? Kwa hiyo uvumilivu wale
Sikuwa naelewa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukakata roho kwenye ndoa. You get the concept?
Unajikuta upo tu.
Yes, upo tu.
upo tu.
Yaani kama msukule fulani hivi ambao haujui hata kesho yake ukoje. Sasa labda tujadili uchumi kwenye ndoa kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, na labda usome hapo.
Mm, mm, mm. Mm.
Inasema hivi, au kwa ajili ya muda tuende haraka.
Mm.
Inasema hivi, divai
Na Mungu nasema katika Mhubiri 10 mstari wa 19 sema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai
huyafurahisha.
huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Maana fedha ndo kila kitu. Kama uchumi mbovu, wewe hakuna kitu hapo Irene.
Yes. Sasa kwenye ndoa labda natakiwa tujue kwamba
Mm.
fedha au uchumi una apply part kubwa sana.
Mm.
Yaani kwamba majibu mengi sana au maswali mengi sana ya kwenye ndoa yatajibiwa na fedha.
Mm. Okay. Okay.
Anasema fedha huleta jawabu la mambo yote.
Yote.
Manake sasa hivi tuko hapa ni fedha, si ndio?
Yes.
Kuna media ili kuruka tunahitaji MB,
Fedha.
Mm.
tunahitaji kamera, tunahitaji producer, directors, tunahitaji taa, umeme, tunahitaji, yani kila kitu kinataka kufanyika on earth kinahitaji fedha.
Mm. Mm, mm, mm. Mm. Yes. Yeah, yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ili kuweza kusurvive kwenye ndoa kibabe sana, pasipokuwa na stress nyingi sana, kuna wakati you need money.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu penzi lenyewe kulitunza linahitaji pesa.
Yeah.
Sababu nakumbuka kipindi kiliyopita ulisema mtoke out.
Yes.
Sasa huwezi kumpeleka mke out kama huna fedha, kwa sababu huko
Mnaenda wapi? Hamna hela.
Naenda unakaaje pale
unakoenda
Yes.
Morena?
kunahitajika fedha.
Fedha. Kwa kwenye maisha ya mwanadamu maswali mengi yanajibiwa kwa fedha. Sio kama unaelewa.
Vizuri.
Sasa kwenye ndoa kama hamtakuwa nyinyi wawili mkatengeneza kingdom yenu, yani uchumi wenu, unakuta kuna kosa tunalifanya.
Mm, mm. Mm.
Unajikuta mwanaume anatengeneza uchumi wake, au mwanamke anatengeneza uchumi wake, au mume anatengeneza uchumi mke ajui, au mke anatengeneza uchumi mume ajui.
Yeah, mke anatengeneza uchumi wake. Mke anatengeneza uchumi, mume ajui.
Maanake kuna tatizo litakuja hapo. Kumbe kanuni ya muhimu sana ni kutengeneza kingdom yenu, yani mnatengeneza ufalme wenu, uchumi wenu.
Mm, mm, mm.
Si kama naeleweka?
Vizuri.
Kuna baadhi ya watu wanaogopa kutengeneza uchumi wa pamoja kwa sababu wanaogopa labda wao wataachana, au wakiachana itakuwaje, au mmoja akifa inakuwaje.
Ehe.
Lakini nataka niwaambie kwenye kanuni ya uchumi, kwenye kanuni ya uchumi wa ndoa kibiblia, sasa hapo nawaambia mali za familia huwa haziuzwi,
Mm. Yes.
ni urithi kwa ajili ya vizazi vya hii familia.
Mm.
Hata wazazi hawaruhusiwi kuhusika na mali ambazo mimi na mke wangu tumechuma.
Mm. Tumechuma ya. Mm.
Kwa hiyo kwenye eneo la ndoa, eneo la kushughulika nalo vizuri ni eneo la uchumi, kwamba ni lazima kujua kwamba tunakwenda kwenye hii familia, tuko kwenye hii ndoa, tunajengaje uchumi, tunatengenezaje vipato vya familia.
Mm. Ndio. Wa hii ndoa. Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kuna akaunti ya familia ambayo mke na mume ni signatories.
Okay. Yes. Yeah.
Siko naelewa?
Mm.
Sasa nani hapa wanayo? Ni wachache sana
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Ambao naelewa hiyo.
wanaelewa hilo kwamba tunajenga uchumi wa familia, kuna fedha ambayo inakuwa deposited kwenye familia.
Mm, ni kweli. Inaweka mle. Mm.
Naelewana?
Vizuri.
Sasa ili kuweza kutengeneza uchumi wa familia, mnaweza mkawa mko kazini, lakini lazima muwe na kapu la pamoja. Wewe unafanya kazi huko, mimi nafanya kazi huko, lakini at the end of the day kuna amount inakuwa deposit.
Lazima kuna mnaiweka pale.
Sio swala la kula tu.
Yes.
Sio swala la kuvaa tu. Sio swala la kulipa ada na kujenga nyumba.
Kuna
Lazima tutanue empire yetu, kwa sababu sisi tunatengeneza kizazi ambacho kinakwenda kurithi mali zetu.
yeah.
Na mali zetu zinasimamia. Nenda kaangalie, labda niwaseme leo watu wa fulani, mnaona Wahindi. Wahindi hadi biashara zao wanasimamia vizazi mpaka kizazi.
Yeah.
Zipo leo biashara za kifamilia zinafanya vizuri. Lakini sisi tunafeli wapi? Tunafeli kwa sababu tangu tunazaliwa hatuwatengenezei mazingira watoto kuja kuthamini mali zetu.
Watoto. Kujua.
Tunachuma mali mimi na mke wangu, lakini pia ni kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya watoto wetu, lakini sisi tuna ubinafsi. Sasa haujaanza kuwatengeneza watoto wako kuja kutengeneza family economy, uchumi wa kifamilia, au hujamtengeneza mkeo kuwa na family economy.
Yeah.
Kila kitu unajifanyia wewe, unafuja wanyo, unafanya maamuzi mwenyewe.
Yani
Siku umekata moto, kila kitu
kimezimika, kimenyamaza, kimenyamaza.
Kwa hiyo kwenye ndoa ni muhimu sana kuchunga eneo la nimechanganya maji. Bado.
Ya kwako.
Okay. Ni muhimu kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira wewe na mkeo, wewe na mumeo, kuanza kujenga uchumi wa familia. Kwa mfano, mumeo anajua wewe una pesa kiasi gani? Siku zote utasema sina.
Mimi anajua.
Anajua. Hongera sana.
Asante.
Wewe mume anajua una pesa kiasi gani? Utasema sina. Lakini kiuhalisia ni kwamba, na nataka niwaambie wanaume pale wanisikilize, mwanamke siku zote hana pesa, lakini kiuhalisia akibano ana hela kuliko hata wewe. Sika naelewa. Sasa wanaume wengi hamjui kwenye kanuni ya uchumi, kwenye ukienda kwa mataifa yaliyoendelea, pesa yote anayopata mwanaume huwa anapewa mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke ndiye the best, mnamuita mhasibu duniani. Ndiye ana kiwango kikubwa cha kuhifadhi, cha kutunza na kumultiply.
Ndio.
Chukua tu mfano mdogo, labda twende kwenye mfano mdogo tu ambao kila mmoja anaujua. Mwanamke unaweza kumpatia spam. Spam. Ukisema spam unaelewa? Atakutunzia miezi 9 na atakuletea kitu, ame multiply.
Yeah.
Ameongezeka, ametunza, hajatupa. Katunza tu tumboni. Wewe huwezi kutunza.
Sio rahisi.
Na nataka niwaambie wanaume, hamwezi mkatunza hiyo huko.
Yeah. Sio rahisi.
Kwa hadi pesa zetu tunatakiwa tukiweza kupata wake sahihi. Achaneni na wale ambao washaharibika. Sasa mimi hapa nazungumza watu wenye afya ya akili vizuri, kwamba mwanamke huwa ana wivu na ndiye anayechagiza maendeleo. Anataka kuona vitu vikitokea.
Yeah.
Kwa fedha zako, uchumi wako, usimtenge mkeo.
Yeah.
Shirikianeni kwenye eneo la fedha. Kuna leo na kesho. Hata kama utakuwa unampatia pesa, unamdumaza.
Yeah, yeah.
Ni lazima ajue pesa inatoka wapi, yeye ndo amanage.
Ajue
Kwa sababu kuna wakati mwingine umemzoesha kumpa pesa, siku ambayo haujampa pesa
Yeah. Itakuwa mtihani kwake, alafu atatafuta ajenda nyingine ya
mtihani kwake, atatafuta ajenda ambayo inakwenda. Lakini kama pesa zitakuwa zinafika pale, anaona ni rahisi kujua namna ya kuzimanage.
Yeah.
Sio kama naeleweka.
Vizuri.
Kwa lazima tubadilishe mental nani tubadilike sasa, tubadilishe fahamu zetu kwamba tunapooa tunakuja kujumuisha uchumi.
Yes.
Si kosa. Si kosa. Leo ninataka niwaambie, wako watu ambao mke kajenga, mume ajui.
Okay.
Kuna watu mume kajenga, mke ajui. Sasa mnataka kuniambia kwa mitembeo hii nyinyi mmeoana?
Hamna kitu.
Hapana, hapana.
Yaani kwa mitembeo hii mnataka kuniambia nyinyi mna ajenda iliyonyooka kwa kila mtu?
Hamna.
Nasema ukisema nyinyi mnaenda sana rohoni. Nataka niwaambie watu wameachana, watu wanakuwa wawili, wanakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja manake mimi ni tunashirikiana kwenye mambo yetu yote. Sasa wewe mbona umejenga kule?
Alafu mimi sina taarifa.
Sina taarifa. Ziko cases ambazo unaweza kufanya hivyo. Kwa mfano, mimi nilisolve case moja, mtu mmoja yuko nchi fulani, mume alikuwa na tatizo, Tatizo la mume lilikuwa ni kunywa. Alikuwa anapokea mshahara zaidi ya milioni kama 6 hivi kasoro. Lakini ikifika mwisho wa mwezi ana madeni ya kunywa.
Zimeisha.
Zimeisha. Mke ana mshahara mdogo hata milioni haufiki.
Na kuingiza tena.
Lakini sasa na akinywa anaanza kumsumbua mke. Wamekaa vikao ambavyo unaweza kukaa.
Lakini
Wameitwa mpaka viongozi wamekaa wa kazini, lakini imeshindikana.
kitu.
Hela yote anakunywa na akinywa anakunywa kweli. Yani ni maarufu nje.
Kwa sababu hanywi peke yake.
Hanywi peke yake.
Ana timu
Ni maarufu huko nje. Yani watu wote wanampenda kwa sababu tu
ni Kimwaga.
anamwaga pesa.
Wanaitwa Kimwaga hao.
Sasa mimi nilimpa ushauri mmoja ambao ulikuwa wa busara tu. Nikamwambia mama, hawajajenga. Wanaishi kwenye kota.
Hela ndio zinaishia.
Hela ndio zinaisha na wamebakiza miaka kama 5 kustaafu.
Baba kustaafu na mama
Yes. Aibu inaenda kuwa ya nani? Niaulize, aibu ni ya nani?
Na mwanamke.
Ya mwanamke. Mimi nilimpa kanuni moja. Kwa sababu nimeuliza maswali, vipi mkijadili swala la kujenga, mna kiwanja? Imagine hata kiwanja hawana.
hawana
Tarehe za kustaafu zinabisha hodi.
karibia.
Miaka 5. Nilimpa kanuni.
Tumboni kumekula na kujashiba mpaka leo linakula.
Yes.
Hapo sasa.
Nilimwambia mama, nilikaa naye nikampa pole. Lakini nikaanza, unajua hicho ni kidonda kikubwa sana kwa mwanamke.
Ndio.
Asante.
Kikubwa kuliko unavyoweza kudhani. Yaani hayo maumivu hauwezi kuyafeel kama hauko kwenye picha.
Yeah, lazima uwe mle,
Kwa hiyo niliweza kukaa naye nikamwambia mama, swala la kujenga liko mikononi mwako, sio mikononi mwake tena.
sio mwa baba.
Kwa sababu ukitegemea yeye ndio unamkosa.
Yeah. Kwa hiyo umeharibu kila kitu.
Umeharibu kila kitu. Yule mama alijenga kwa utaratibu mzuri sana. Alikuja akajenga nyumba na akamaliza katika mfumo, kwa sababu ni mfanyakazi ambaye anadhaminika.
Okay.
Alikuwa anajenga by installment.
Yeah.
Kuna sehemu alikuwa anachukua materials analipa mwisho wa mwezi wanakata.
Wana
Na alikuja akamaliza nyumba. Siku anamaliza nyumba ni nzuri, alilia machozi sana.
Nasikia.
Nakumbuka nilialikwa. Alichukuliwa yule baba akamwambia, baba twende tukanywe. Anaenda wameandaa sherehe. Sherehe kubwa kabisa. Sasa hizi mtu akilaja akamwambia ita na marafiki zako. Mama watu akaita marafiki zake. Baba watu akaenda na marafiki zake ambao wanakunywa. Wameshajua huyu mtu ni wa kunywa. Akamwambia hivi, ile nyumba imeandikwa ina hati ya watoto. Kanunua kiwanja, kajenga nyumba ina hati ya watoto.
Karibu.
Akamwambia hivi baba, akaingia chumbani akamwambia hivi, hii nyumba ni yako na watoto wetu. Leo ninakupa hii kwa sababu niligundua haiwezekani. Chukua kwa kwenye hii sherehe, waambie umewafanyia watu surprise kama ambavyo mimi nimekufanyia surprise.
Hallelujah.
Utasema unamshukuru Mungu kwa kujenga nyumba na umemaliza.
Hapo sasa. Ile hata kuzungumza hapo.
Kuficha, yes. Baba watu alilia, nakwambia, alilia mchana wote kwenye ile sherehe ya kunywa pombe.
Lazima. Sio rahisi, huwezi kuinywa.
Au imekatika.
Huwezi kuinywa.
Jambo kubwa sana hili.
Hakunywa pombe.
Huwezi kuinywa. Huwezi kuinywa.
Wakamuuliza vipi, mbona na hamna siku ambayo hajanywa? Siku ya kunywa pombe, siku ya pili ya kunywa pombe, siku ya tatu ya kunywa pombe, wiki imepita hajainywa.
Hajaitia mdomoni.
Akamwambia sasa, kwa sababu umeenda, tunahamisha vitu, tunaingia pale, watoto wako pale. Akamuomba msamaha.
Kumbe mambo yanawezekana.
Yes, akamuomba msamaha, nisamee mke wangu, chukua hela basi hizi. Anaanza kusimama sasa na yeye ni kama anatolewa gizani.
Maskini. Kama baba ana gizani.
Shika, unanielewa?
Vizuri.
Lakini sasa hizi ni kesi ambazo wanaziona ni very complicated, kwamba kumbe kwenye eneo la uchumi unakuta watu they are not together. Kunakuwa na sababu, kunakuwa na factors zinazosababisha hawa watu wawe mbali. Kwa hiyo eneo la uchumi ni very important. Sasa kwenye familia pia msitegemee chanzo cha kimoja cha mapato.
Sensitive.
Na hili ni kosa ambalo wanafamilia wengi wanafanya. Unamtegemea tu mumeo na mshahara wake.
Na mshahara wake.
Unamtegemea tu mkeo na mshahara wake.
Na mshahara wake.
Kama mimi wanawaambia vijana, kama unajua huwezi kujilisha mwenyewe, yani ukawa na uhakika wa kula wewe, Huna uhakika. Ukishaoa mtakulaje na mwenzio?
Mhm.
Haya, watoto wakija, asilimia kubwa wanahitaji matumizi.
Yeah.
Matumizi yanaongezeka. Sasa kama hamjajipanga namna ya kuboost uchumi wenu, ndoa inakuwa ngumu.
Ni mtihani.
Ziko familia hapa, nafikiri wananisikiliza, hata hela tu ya kula ni shida. Si ni kweli? Si tumeziona?
Zipo.
Yaani mmeoana afu hamwezi kula.
Yeah.
Mmeoana hamwezi kulipa kodi. Kodi tu inakuwa kipengele.
Mhm.
Sasa kama mlikuwa mnajua ndoa ni mapenzi tu, sasa muda wa kodi umekuja.
Sasa mnafanya hayo mapenzi ndio yatakayowalipia kodi?
Je, mnawezaje kushikana? Yes.
Mapenzi hayawezi kwenda kulipa kodi.
Hata tendo tu huwezi kufanya kama una stress, akili haipo hapo.
Haliwezi kule, sio rahisi. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo changamoto ya uchumi ni lazima iwe solved.
Vizuri.
Lakini nataka niwaambie kwamba mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa, msitegemee chanzo kimoja cha mapato. Jengeni uchumi wenu, fugeni, fanyeni hiki, hakikisheni pato la familia linakuwa, linakuwa, linakuwa.
Lipo la kutosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Si kama ninaeleweka hapo.
Ah.
Unaeleweka.
Sasa wewe unaanza kumlaumu tu. Kuna wanaume mnawalaumu tu wa bure. Mnawaonea tu. Anapambana lakini mambo yanashindikana. Anafanya hivi kinashindikana. Wewe unataka tu kutoka kwake. Wewe mbona hujachangia? Wewe mbona hujamsukuma hata kwa kiberiti?
Ngoja niwachekeshe.
Biblia inasema hivi, twende kwenye Biblia maana ndio inasema hivi, mke mwema anafanana na merikebu ya biashara. Kuamka alfajiri na mapema. Biblia inasema hivi, akawaandalia watu wa nyumbani mwake chakula. Tena, tena, tena watu wa nyumbani mwake hawataona baridi wakati wa usiku. Lakini anafuma kitani, anafuma blanketi kwa kitani safi.
Yeah.
Kwamba tunatarajia tuone hata mama una mchango kwenye huo mji.
Ngoja niwachekeshe. Umeniambia neno umenikumbusha mbali. Siku moja ndugu yetu mmoja
Ongeza sauti mama.
mke wake akamwambia, baba, chumvi imeisha. Mama alikuwa mwalimu. Chumvi imeisha. Sasa akaniita, nilikuwa mdogo fulani hivi, akasema, Biti, unamsikia mama yako? Mimi kimya. Akasema alafu akitoka hapo nyumba tumejenga wote. Yaani chumvi eti akitoka hapo nyumba tumejenga wote. Oh, sijui nini chumvi anashindwa kununua.
Lakini chumvi haiwezi kununua.
Sasa unajua nilikuwa mdogo lakini lilikaa akilini.
Anashindwa kununua.
Nikasema Mungu atusaidie sisi kina mama. Alikuwa mwalimu. Kweli kumwambia baba chumvi imeisha. Kwa hiyo hicho ulichoongea nimekuelewa.
Yes. Kwamba usije kuchuma. Yaani kwenye ndoa hatuje kuchuma. Twachuma wote kutoka nje kuleta ndani.
Lakini sasa kuna wengine wana hizo fikra za kwamba anaenda kuchuma.
Yes, kwamba mimi naenda kuchuma.
Na ndoa nyingi ziko hivyo.
Unaona kwamba wanawake wengi wanakuja kwenye ndoa wakiwa na expectation ya kupokea kutoka kwa waume zao. Kwamba kila kitu anapewa, atapewa kila kitu. Kweli utapewa. Lakini sasa are you sure kwamba nyinyi mnaenda kilometers nyingi sana?
Kwa namna hiyo.
Kwamba hata huyu akiondoka wewe unaweza bado ukabaki ukaendesha familia?
Mtihani mkubwa.
Kwa sababu issue sio tu mimi niwape mfano hai. Nimekuwa nikifanya semina nyingi. Nimekuwa nikiongea na watu wengi sana. Kuna kipindi nimefanya kazi na wanawake wajane, chama cha wanawake wajane Tanzania, kwamba kilio kikubwa cha wajane wengi sio wanaume wao kuondoka,
Uchumi.
uchumi. Na sababu kubwa ni kwamba walikuwa tegemezi,
Okay.
waliwategemea waume zao kwa kila kitu. Imagine, just imagine, just imagine kwamba hata nauli anamtegemea mumewe, hata sadaka anamtegemea mumewe.
Hata sadaka
Hivi ni nani anayetoa sadaka? Ni mume au wewe? Yaani unachukua sadaka kwangu unaenda kutoa kanisa.
ni mume.
Ni mimi ndo natoa. Fungu la 10 nategemea mimi nikupe wewe ukatoe sadaka. Kwa maana yake wanawake wengi wanashindwa kujenga uchumi. Na niwaambie tu ukweli. Niwaambie tu ukweli. Kuna kitu lazima wanawake mbadilike. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 4:1 inasema hivi, na wakati utakuja ambao wanawake 7 watamtaka mume mmoja wakisema, tuitwe tu kwa jina lako.
Yeah. Jina, jina, jina.
Tuitwe kwa jina lako, lakini tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini swala tu jina.
Hayo mengine tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini jina tu
Kwamba wanawake wanakuwa wengi sana kiasi kwamba hawatahitaji tena kuhudumiwa.
Aka Yeye anataka jina.
Watahitaji tu jina, title, kwamba mimi ni Mrs. Lucas,
Mwakyembe.
mimi ni Mrs. Sanga, lakini I will eat my own food, takula mwenyewe, ndavaa, lakini niitwe tu kwa jina lako.
Nitavaa mwenyewe.
Na hii ipo,
Ipo sana. Ipo.
na ipo kwa sababu kwanza mnatakiwa kujua tunapoteza wanaume kila siku.
Yes.
Yaani wanaume wanapungua. Nafikiri kama mnanisikiliza mtakuwa mnaelewa. Kundi kubwa la wanaume linapungua. Wanapungua kwa namna gani? Wanapungua kwa sababu wengi tunapoteza nguvu za kiume. Mwanaume akipoteza nguvu za kiume anakuwa na inferiority complex. Hawezi kustand effectively as a man. Lakini pili, tunapunguza sana wanaume kwa sababu kundi kubwa linakuwa mashoga.
Ndio.
Mnajua tatizo, ongezeko la mashoga kwenye jamii ni kubwa kuliko mnavyofikiri. Hii vita ni ngumu. Wanaume wana left group, wanaenda kwenye group la mashoga. Unamwona jamaa amependeza kabisa na bodi ya kiume, lakini ni shoga, ni mke wa mtu kama ambavyo wewe uko mke wa mtu. Sasa wewe umeenda kujifungia, unasubiri upewe. My dear, my friend, utasubiri sana.
Utasubiri sana.
Utasubiri sana. Kwa lazima kujenga uchumi. Mwanamke yeyote ajenge uchumi wake.
Amen.
Ajenge uchumi kwamba mke wangu, mume wangu, mimi nina mchango kwenye hii familia. Biblia inasema hazina ya mtu iliko ndiko moyo wake uliko.
Ndipo na moyo wake ulipo.
Sasa wewe huna hata hazina, moyo wako unakuwa wapi?
Moyo uko wapi?
Na kuna wanawake wanashinda, wanawavumilia wanaume ni kwa sababu tu hawana maisha. Yupo tu kwa sababu akitoka ataishije.
Rudia tena mtumishi. Kuna?
Wanawake wanavumilia, wanakula na vibao, wanapigwa na wanadhalilishwa, lakini hawezi kusema hapana, hawezi kusema naondoka.
Okay, kwamba naondoka. Hana pa kwenda.
Hana pa kwenda kwa sababu hana hela,
Okay.
na fedha huleta jawabu la mambo yake yote.
Anapokosa
Sasa akiondoka, maswali yake watoto sijui yanajibiwa na nani?
Hayana majibu, hayana majibu.
inakuwa hamna.
Jenga uchumi wako, jengeni uchumi wenu,
Amina, amina, amina.
Amen.
acheni kuwa tegemezi.
Hakika.
Ukishakuwa mtu mzima mwenye akili timamu, ni kwamba ujue kwamba kesho mume wako anaweza awepo kiroho au asiwepo, lakini una uwezo hata wa kulisha familia yako, una uwezo hata wa kuendesha maisha yako.
Au asiwepo. Amina.
Sio akishaondoka mwanaume unapauka, umechoka, yani hata uvuti tena.
Choka mbaya.
Ni kosa sana. Kwa kukosa tu fedha, wanawake wengine wamejikuta wanaingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi.
Ya ovyo alafu.
Sasa ngoja niwape pia kanuni moja muhimu. Fanyeni investment ambazo zinakuwa permanent kwa ajili ya familia.
Okay.
Investment ambazo huwa zinaweza kurithishwa. Kwa mfano, kuna biashara utarithi kizazi mpaka kizazi. Lakini pia ardhi ni asset. Kwamba hakikisheni kwamba mna uwezo wa kujenga. Mnapojenga, hata mkipangisha tu, zile fedha zinazopatikana zinatunisha mfuko wa familia. Hamtahitaji sijui kila siku tuende kazini. Mtakuwa mnafanya tu supervision.
Yeah. Hapa vipi? Hapa vipi?
Hapa vipi? Hapa vipi? Yaani ni project ambazo zinaitwa family project, ambazo mpo hampo, biashara ile itasimama.
Mambo yanaenda. Mambo yanaendelea.
Sio kama naeleweka jamani.
Vizuri,
Naelewa.
Hizi ni project muhimu kwa ajili ya familia.
vizuri.
Kwamba hakikisheni mnafanya hicho kitu. Lakini pia kama wewe mwanaume umeoa mkeo, usimfungie.
Yeah. Kwa namna ya ku
Mpe hali ya kupambana, kwa sababu hajaumbwa kufungiwa huyo.
yeah. Yeah.
Yaani hajaumbwa hivyo kabisa.
Kwa sababu kafananishwa na merikebu ya biashara.
Merikebu ya biashara, Biblia inasema.
Sasa kama
Sasa hapa tunatofautiana kwenye ideology. Ukienda kwa kina mama wa Kiebrania, kwa nyinyi mnasoma Biblia, ni very hard worker. Very hard worker. Wanafanya sana kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Amina, barikiwa sana sana.
I see.
Maombi ya leo si maombi yanafanyika, maombi ya namna gani?
Haya, Roho Mtakatifu mwenyewe.
Maana sasa kipindi kiliyopita ukijabeba maombi, cha pili kota cha tatu ambayo nitakuwa nibebe maombi kwenye vipindi vyote viwili vya nyuma. Maombi haya si tuombe maombi na maana gani? Kwa sababu tumeongea na afya ya akili, hatujamalizia tumaliza kijamii, basi tumalizie dakika zisizoacha sana.
Hapa tunamalizia kijamii ya Irene. Tunamalizia kijamii. Alafu ndo.
Tunaingia ndoa katika jicho la kijamii.
Okay. Unajua ndoa ni heshima, eh?
Yes.
Yaani imezoeleka mara nyingi sana kwamba mtu aliyeoa anapata kibali. Biblia inasema apataye mke hupata kibali.
Yeah. Kitu chema kwanza.
Hupata chombo chema, lakini pia hujitwalia kibali.
Kibali mbele za Bwana.
Kwamba mtu ambaye anakuwa kwenye ndoa anapata kibali. Sio tu kwa Bwana, hata kwenye jamii. Tukiwaita watu wawili kati ya mtu ambaye ameoa na ambaye hajaoa, heshima nani anapewa?
Aliyeolewa.
Aliolewa.
Kwa hiyo ndoa ni inaleta heshima kwenye jamii. Lakini sasa ndoa nyingi zimekuwa na migogoro kwa sababu ya ideology ya kijamii. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya watu, jamii tulizotoka. Unakuta wewe umeolewa, huku nyuma wako wazazi na huyu yuko kwa wazazi wa kiume na kuna wazazi wa kike. Hawa watu kuna kosa huwa wanalifanya. Kosa wanalolifanya, Biblia inasema hivi, mtu ataachana na wazazi wake na baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Na baba yake na mama yake, ataambatana mmoja
Sasa unakuta kwamba kinachotokea ni kwamba ndoa nyingi ni kwamba wazazi hawataki kuwaachia watoto wao waambatane na wawe mwili mmoja.
na wawenzi wao.
Yes, wawe na watu wao, alafu wafanye maamuzi yao wenyewe. Kwa unakuta kama kuna shida ambayo imetokea kwamba wazazi wanaingilia maamuzi ya watoto, na unakuta kuna watoto ambao wanashindwa kujua kwamba yeye na mkewe ndio wana maamuzi ya mwisho juu ya ndoa yao.
Watoto.
Unakuta ni lazima washirikishe
Familia
familia. Mgogoro wa ndoa unatokana sometimes na jamii.
kabisa.
Mawifi unakuta wana kauli kwa kaka mtu na wanatafuta kuwa na kauli kwa wifi mtu.
Yeah.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, wanandoa mnaonisikiliza, hakikisheni ya kwamba mnakuwa intact wewe na mumeo, mnatengana na familia, sio kwa ubaya, sio mnawadharau, sio mnafanya kwa sababu fulani ya ubaya.
Yeah.
Mnawatengenezea mazingira ambayo mnawaheshimu, mnawathamini, lakini decisions zenu muhakikishe ni ninyi.
Okay. Ni nyie wenyewe.
Sijui kama ninaeleweka. Kwa jamii iheshimu ndoa yenu kwa sababu ninyi ni kitu kimoja.
Mwenye.
Lakini unakuta kuna wakati hatuheshimiki wala hatuthaminiki kwa sababu tunaruhusu mambo yetu kujulikana huko nje.
Yeah.
Wewe umeolewa, lakini ishu zako za ndoa, mashoga zako zote wana, weaknesses zako zote ziko nje.
Ziko mtaa mzima wanazo.
Lazima mfeli.
Yes, ni kweli.
Kwa kwenye jicho la kijamii lazima jamii zitambue. Biblia inasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Manake sio yani haruki mtu. Yani nikisema watu wote manake yani haiachi yani kama mwenge ambavyo hauruki kijiji, the same na ndoa inatakiwa mimi niheshimu ndoa yenu, wazazi waheshimu ndoa yenu, kila mtu.
Kila mtu Kila mtu, kila mtu
Nasema ndoa na iheshimiwe na watu
wote.
Sasa lazima kutengeneza value, thamani ya ndoa yenu. Jamii ione ndoa yenu kama ni salama. Lakini na hii inaweza kufanywa kwa namna gani? Iko hivi, heshima inatafutwa. Mimi leo kama nitakuwa kwenye mahusiano na mke wangu alafu nikashindwa kutoa thamani kwa mke wangu, nikitoka tu nje kwenye jamii inayonizunguka, yule ambaye nitamfuata nikamuingiza kwenye mfumo huu, uwe na uhakika tayari nimetengeneza doa. Atajua weaknesses zangu zote.
Yeah.
Bana, mimi ndoa ya huyu, mume huyu, Tunapoteza credit, tunapoteza heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, sijui kama ninaeleweka. Kwa kwenye jicho la kijamii kwamba lazima tuwajengee.
Vizuri.
Kuna makabila mimi sitaki kuyasema, katika safari zangu ambazo nimetembea kwenye hii nchi, nimegundua weakness kubwa sana. Unashangaa mtu anaoa alafu anamwacha mkewe kwa wazazi. Sijui unaelewa? Yaani nimeoa alafu mke wangu namwacha kwa wazazi.
Sasa umemwachia nani kule?
Nimeshalijua japo ni siri pia ya kwangu.
Umemwachia nani kule?
Sijui unaelewa? Sasa umemwachia nani?
Umemwachia nani kule?
Lakini pia kanuni inakubana. Taratibu za kibiblia zinakubana.
Zaki. Biblia inatuambiaje?
Mtu ataachana na wazazi wake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili Sasa mimi nikikuoa afu nikakuacha kwa wazazi wangu, niko nje ya neno.
Ataambatana na mkewe mmoja. Sasa au ina maana uko nje ya neno.
Kabisa.
Kwa hiyo nini kinatokea?
Mke wangu ajiandae kuteseka na mimi nijiandae kuteseka. Kwa nini? Kwa sababu hatuko pamoja, lakini hatujaoana bado. Kwa sababu kama kanuni nasema hivi, mtu ataachana,
Ataachana, ina maana una atoka hapa unakwenda pale,
natoka naambatana. Sasa mbona mimi nimeoa na nikaleta hapa? Mke wangu lazima achoke.
Maana sijaambatana tena hapa.
Sijaambatana kwa sababu mke wangu itabidi aanze, nitamfanya mke wangu kuwa dada yangu, kwa sababu itabidi aanze kuwahudumia wazazi wangu kama wazazi wake. Kisaikolojia ni kwamba hawa wataanza kumuona kama mtoto. Kwa hiyo atapaswa kuwajibika kama dada zangu wanavyowajibika. Je, nikiwa nyumbani kwetu sisi, humu ndani ndo kwetu, mimi naweza nikawa na uhuru?
Hamna.
Mke wangu anaweza akawa na uhuru wa kufanya mambo na mimi?
Hamna.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Hawezi kuwa huru. Kwa kifupi hawezi kuwa na mamlaka.
Sio rahisi.
Yes. Mke ni mbunifu. Kuna vitu hawezi kufanya kwa sababu anajua yuko ukweni.
Yeah.
Kuna aibu, kuna heshima ya ukweni. Sasa huko ukweni umeolewa, unakaa hapo ndo unaishi Januari mpaka Disemba.
Kuna vitu vingi pia vimekufa kwa yule mwanamke.
Lazima vife.
Yeah.
Na unajua mawifi ndio huwa wanakuwaga na shida.
Ngenga.
Unakuta kwamba wanampenda kaka yao, alafu kuna vitu wanatamani wewe ufanye. Sasa wanaona umfanye, wanaanzisha beef na wewe. Wakianzisha beef na wewe, wewe unafanyaje?
Hivi hili ni swali lile ulijibu? Swali ulilijibu?
Sijui nisemeje hapo kwa sababu yani wale wanaenda kihisia zaidi, yani ni wa kwao. Yani hawajamwachilia.
Yes, hawajamwachilia.
Ehe.
Unakuta wazazi hawajamwachilia pia.
Ndugu zake hawajamwachilia.
Ndugu zake hawajamwachilia. Yuko ndani ya familia. Na wewe unakuja unakaa ndani ya familia. Lakini pia kuna wanaume nao unakuta wameoa, afu wanaenda kuishi kwa wako. Yaani baba mkwe, mimi naoa, baba mkwe ndo ana
sema mje mkae hapa.
Mje mkae hapa.
Na mnaenda.
Na mnaenda.
Hapo napo na walaki.
Kisaikolojia ni kwamba umeuza wanaume wako.
Yeah.
Kabisa. Kuna vitu vimekufa ndani.
Kwa maneno unaua. Huwezi kuwa na sei. Mke atazingua, utashindwa kumuonya.
Baba anakutazama
Au ndio hicho anacho au sasa wazee hao huwa wana target nini?
Kama anakutazama, sio kwa ukweli.
Ili mtoto wao alindwe au tuseme make mpaka watoto wanakuja kukaa hapo, ina maana ni agizo la baba kwamba waje wakae nyumbani.
Inaweza kawa sawa.
Wao wenyewe watajiamulia. Inawezekana
Inaweza kawa labda yani hawajawaza vile kwamba tunampenda mtoto wetu, tunamlinda asiumizwe. Ni kwamba yamkini mtoto ni huyo huyo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo wenyewe hawapendi kuishi peke yao, wanatamani waishi na familia. Kwa hiyo unakuta ni tamanio la namna hiyo.
Lakini sasa wako nje ya andiko Irene. Atamwacha baba, atamwacha mama, ataambatana na kwa nini arudi tena pale?
Hata Yes. Na hii ni kosa kubwa.
Ni kosa.
Na nenda kaziangalie hizi familia, huwa hazimalizi vizuri.
Yeah.
Kwa sababu the thing ni kwamba kuhakikisha ya kwamba watu, jamii inawa acknowledge nyinyi. Hapa ni kwa let's say fulani. Sasa tuko tumeoana, yani ndoa mbili ziko sehemu moja. Yani ndoa ya baba yangu na ndoa yangu mimi.
Na ndoa unaona kitu ambacho si salama.
It's not right.
Si salama. Si salama.
Kwa jamii lazima tubadilike, tubadilishe mtazamo kwamba ndoa ni ya watu hawa wawili, na lazima tuwape nafasi yao, Na ndio maana mara nyingi nimerudia tena kusema hata wakiwa na mgogoro, mimi nimesema ndoa yao.
wawili, nafasi yao, heshima yao, bado ni ndoa yao,
Lakini mgogoro wajifunze sasa kutatua changamoto wanazokutana nazo, kwa sababu ni empire yao ile.
namna ya Yes. Yeah.
Sasa wengi unakuta wamekimbilia mara kwa mchungaji, mara kabla ya kwa mchungaji. Yani jifunzeni kusolve migogoro yenu.
Anzeni nyinyi. Anzeni nyie.
Jamii msiipelekee mambo yenu kwa haraka, na hata kama inatokea mnapeleka, pelekeni sehemu sahihi. Mimi nataka niwaambie, kesi ya kiroho usiipeleke kwa psychologist. Kesi ya psychologist usipeleke kwa mchungaji, unless ana package zote mbili, mchungaji na psychologist.
Umemuelewa, umemuona.
Yes, kesi ya uchumi msiipeleke sehemu nyingine, pelekeni kwa economist. Yani hakikisha kwamba kesi inayohusu afya, biological au medical, msiipeleke kwa mchungaji, pelekeni kwa daktari.
Iende kwa daktari.
Kila kitu kiweke kwenye utaratibu.
Kiende kwenye eneo lake. Ndio maana
Sasa nyinyi mna mgogoro wenu, ambao upo, mnakimbilia kupeleka kwa shosti. Shosti yeye atapokea, akipokea si kwamba amependa, akipokea anaumia, na akiumia hata kaa nao atapeleka kwa shosti mwingine.
Haya.
Tayari umeanikwa, umeanikwa
uko uchi. Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiri unasaidika, ni wanawake kwa sababu mkiona kitu lazima mkitapike.
sana sana.
Ah, shoga yangu nina jambo langu moja mbili tatu nikupe nini?
Nikupe, alikuja akafanya moja mbili
Alikuja akaniambia hawezi kubeba kwa sababu hamna uwezo wa kubeba hiyo, anapeleka kwa mwingine, si sio chake, anapeleka kwa mwingine.
na mwingine anapeleka kwa mwingine, umeshavuliwa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kwenye jamii nzima ndoa yako iko uchi
Inajulikana na kila mtu.
na kila mtu, lakini kumbe mngechagua hata, ndio maana mimi na encourage kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba mnaenda, tafuteni hata psychologist. Kuna baadhi ya cases nendeni kwa, unakuta kesi inahusu saikolojia. Bwana, mimi mume wangu, kabla ya kwenda kokote kule, mimi wanawashauri kwamba kuna nendeni kwa counselor, kwamba mimi bwana, ndoa yangu mimi, ndoa yetu sisi, mume wangu hana nguvu za kiume.
Wewe una yeah.
Haya, unapeleka kwa jirani, atakusaidia nini?
Atakusaidia nini?
Haiwezi kusaidia kitu.
Sio rahisi. Na hapo huwa tunakengeushwa na nini? Tuulizane jamani.
Haiwezi kusaidia kitu. Umejianika, umebaki uchi.
Umejianika
Umeona eh? Umemwacha baba kwenye aibu.
kwenye aibu na hamna kitu yoyote unapea. Lakini mkienda kwenye ofisi, shida wakati mwingine hamtaki kulipia, mnakwepa gharama.
Umeona eh? Kumbe unakwepa gharama tu unaharibu mambo.
Hivi vitu vyote vizuri, nimesema hivi, fedha huleta jawabu la mambo yote. Lipeni gharama.
Ingia muone.
Nchi yetu sasa hivi imetengeneza counselors wengi sana, wasomi na wazuri.
Wengi sana, wengi sana, wengi.
Wafuateni hao, chagueni sehemu ambako, kwa sababu kuna principles zinazomguide counselor. Kuna moja ya principle ambayo tuko nayo ni confidentiality, kwamba tuna issue secret, tunatunza secret.
Yes.
Mimi naweza nikaongea na Mwakyembe, wewe mko ni friends, lakini hujui vitu ambavyo mimi nimeongea na huyu, ni principle.
Yeah.
Lakini vipi nikipeleka kwa Adija?
Ah, mbona kesho kapeleka kwa Irene? Irene una habari? Alikuja fulani.
Mwenzako hivi muoneni tu hivi. Yaani na kwa sababu usiuamini upendo wa wanawake, huwa hudumu.
Yes.
Wakitibuana tu mambo yote yanakuwa yes, iko mezani.
Kila habari iko mezani.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mnakamilisha mambo yenu, mnapeleka sehemu sahihi.
Amina, amina.
Sawa.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana mtumishi.
Yaani tukushukuru sana.
Amina.
Dakika mbili, dakika mbili kama sio tatu, spare.
Spare. Okay.
Biological.
Sasa kwenye biological hii ni muhimu sana. Nimesema mahali fulani kwamba ukiingia kwenye ndoa lazima mjue kuna kitu muhimu mnatakiwa kukifanya ambacho kimesababisha watu wengi sana kuto kutulia kwenye ndoa zao.
Ndio.
Ni vizuri kuhakikisha kitu kinachoweza kuwasababisha nyinyi kuseto ni pamoja na tendo, afya ya tendo la ndoa.
Amina.
Watu wengi sana wanachepuka. Mkitafuta wanawake wengi wanaochepuka, sio kwamba wanapenda, kuna kitu wamekikosa huku ndani.
Hapo walipo.
Hawana neema ya Mungu, lazima watafute nje.
Yes.
Nini? Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunawafikisha wanakotakiwa kufika hawa wanawake. Na kwa kuto kufanya hivyo tumesababisha shida.
Imeleta kwenye
Ni kweli ametoka, lakini ana sababu
yes. Yeah. Iliyomfanya atoke.
iliyomfanya atoke. Sasa hii kwa nini msiweze kuitibu hii kitu?
Ikaisha. Tatizo ni nini?
Wanaume hawataki kuseek information, hawataki kutafuta maarifa ya namna ya kuwini eneo hili.
Kutoka kwenye changamoto hii.
Wanawake hawasemi kwa sababu wakisema wanaogopa watashushuliwa. Unless mke wako ni rafiki yako, kwamba anaweza kukwambia kwamba yes, hapa fresh, hapa hiki.
Bwana, kuna hiki.
Lakini anaogopa, maana akikwambia anasema, oh, umejifunza wapi?
Utasema wewe ni nini?
Umechukua wapi?
Jinga huo ni
Umeshaanza umalaya wako. Siko naelewa. Lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba moja ya kitu cha kutunza vizuri ni afya ya tendo la ndoa. Mke ahakikishe anatimiza wajibu wake ipasavyo, na mke na mume naye anatimiza ipasavyo, ili watu wote kufurahiana, kwa sababu kisaikolojia lakini pia kibiolojia, watu wanapokuwa wametimiziwa ile hitaji vizuri wanaseto.
Na mume. Yeah. Na sio kisaikolojia tu na kibiolojia, hata spiritual, kiroho.
Yes, yes, hadi kiroho, yaani mnajikuta mko sawa kabisa. Sasa mkiliweka hili pembeni litawasumbua kwa wakati wowote ule mnavyoweza kusurvive kwenye hii dunia.
Yeah.
Nyinyi wanandoa, hakikisheni linakuwa na manukato safi, marashi safi, lenye kupendeza, lenye kuvutia, lenye kutupa matokeo ambayo kila mmoja atasema yes,
Lakini tumejeruhiwa, ndio maana unafika mahali unakuta halina.
Tutafutane tuweze kuponyana hili eneo.
Amina, amina.
Thank you.
Amen.
Si mchezo, neno limepenya kila mahali, kwenye afya ya akili, afya ya mwili, afya ya kifedha, yani kila mahali.
Limepita. Hakuna ambapo limepaacha.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Barikiwe sana
Yaani
Amina sana.
Mtumishi Lucas.
Asante sana, asante sana.
Barikiwe sana.
Twende mbele za Bwana. Mungu mwenyewe ndo anajua, anatuelewa vizuri. Atusaidie kwa sababu pasipo yeye hatuwezi.
Pale tuliposhindwa.
Mimi nasema kila jambo linaanzia rohoni.
Ni kweli.
Na ukiangalia sisi tuliumbwa na Mungu alituwekea ufahamu. Kwa kile ambacho kimekufa ndani yetu kiamke.
Amina.
Akiamshe tena yeye.
Amina.
Yamkini nimesababisha mimi kikafa, yamkini yupo adui ambaye ameingia sirini akakiua pasipo mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo la ndoa tuweze kusimama vizuri.
Amina.
Hapa tumefunzwa si mapenzi tu, yaani katika eneo la afya, katika eneo la uchumi, afya ya akili, afya ya mwili, yani vyote viende Lakini kuna ile umwelewe mwenzako ili uweze kumbeba katika eneo lile, na inahitaji neema.
Ya, kila eneo, kila eneo. Pamoja. Kwenda naye kwa namna ambayo
Unaweza kuwa unaishi naye kumbe hujamuelewa bado. Wewe anataka nini?
Mna miaka yenu 10 bado.
Yaani hujaelewa na hataki kusema. Nataki kusema.
Mimi nimekutana na hiyo kesi mtumishi, kama anavyosema Irene. Watu wana miaka kama 5 ya ndoa. Hajamuelewa mwenzake. Hajamuelewa. Kwa hiyo anachosema mtumishi ni sawa. Mungu atusaidie sana.
Basi tuende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru wewe Mungu wa mbingu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya nafasi hii uliotupa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Lucas ambaye umemtumia sana Yesu Kristo katika eneo hili la ndoa. Ninakushukuru wewe Mungu, ninaamini hakika Yesu Kristo ndoa nyingi zinaenda kupona. Kila mmoja naamini anaenda kujitambua nafasi yake Bwana. Ninakushukuru Yesu kwa sababu najua Yesu Kristo uko pamoja mahali hapa. Na wale ambao Mungu anatazama wote hichi kipindi wafungue macho waone vizuri kabisa. Wape masikio kusikia katika ulimwengu wa roho waweze kusikia vizuri. Wape ufahamu waweze kuelewa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu kwa mahali hapa tunatubu tukiomba rehema kwa ajili ya sisi wanadamu. Tunajua Mungu hatujakamilika mbele zako. Uturehemu Bwana. Yamkini kuna kitu ambacho umetupatia Mungu tukakiacha, tukakiua. Uturehemu, utusaidie kiweze kurudi tena kwa upya. Asante kwa sababu uko mwaminifu mahali hapa katika maisha yetu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wapo ambao wameumizwa, Yesu hawajui waponeje. Lakini Mungu tunakabidhisha mikononi mwako. Jua jinsi gani ya kuwasaidia watoke katika shimo la maumivu. Bwana Yesu, asante kwa sababu Mungu unamjua kila mmoja mmoja. Tunatubu, tunaomba rehema kwa ajili ya ile maneno ambayo bado anasikia kwa ajili ya miaka ile, bado anasikia ile sauti iliyomuumiza. Ninatubu kwa ajili ya huyu ambaye anasikia hiyo sauti. Bwana Yesu, simama, maana wewe ni mtetezi siku zote katikati ya maisha yetu Bwana. Tunatubu juu ya hili Mungu wa mbingu. Asante kwa ajili ya ndoa Mungu wa rehema ambazo ziko katika Afrika yote. Bwana Yesu, tunazileta mikononi mwako Bwana ndoa zote. Tunaomba nguvu yako na uwepo wako Yesu, kawa mwalimu katika ndoa zote hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wengine wanaishi ndani ya ndoa lakini zimekufa pasipo hata wenyewe kujua kama ndoa zimekufa. Tunaomba tupe uelewa tuweze kuelewa Bwana. Lakini sisi wanawake tunaomba Mungu sema na sisi, tufinyange tena kwa upya, tukae katika nafasi zetu, tukae katika nafasi Yesu Kristo kuhudumia ndoa zetu. Kuna mahali tumejisahau, kuna mahali tumejihesabia haki, kuna mahali Yesu tumekuwa na vinywa vinazungumza vibaya, maneno yamekuwa makali, yameua mioyo ya huyu mwanaume. Bwana Yesu tusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tusaidie Bwana, peke yetu sisi hatuwezi. Tusaidie Mungu wa mbingu katika kila eneo. Yesu, peke yetu hatuwezi. Wengine wameumizwa na ndugu zao, wameumizwa na familia, wanashindwa kusimama vizuri katika ndoa zao. Yesu kaseme na kila moja moja, ukapate kumrudisha tena, mpe upendo kwa upya ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa hiyo mauti ambayo imeingia kupitia ile maumivu, tunakataa ile magonjwa ambayo imeingia kwa huyu baba kupitia kelele za ule mke wake. Yesu Kristo tunaomba msaidie, peke yake hawezi, maana amepata sukari, amepata presha kwa ajili ya tu maneno makali ya mke wake. Msaidie Bwana Yesu Kristo, kamfinyange tena kwa upya yule mke, ili aweze tena kutengeneza familia yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yesu, tunakutukuza kwa sababu kwa mahali hapa.
Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa.
Tunasema asante kwa sababu Mungu unaendelea kutupenda, unaendelea kusema nasi Bwana.
Asante kwa sababu unaendelea kuonekana na kudhihirika katika kila hatua za maisha yetu.
Asante kwa sababu Mungu unasema nasi katika maandiko yako kwenye Biblia kwa watumishi mbalimbali.
Hujatuacha wala kutupungukia.
Kila mtu umempa karama yake jinsi Mungu arema kusema na wanandoa hawa.
Onekana Mungu wa neema, onekana Mungu wa uwezo, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba uponyaji huu Yesu ingie kwa kila ndoa.
Tunakuinua Mungu Mungu. Asante kwa sababu neema yako yatosha.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Wewe Bwana Mwokozi wetu, Baba, tunaomba tukushukuru, tuseme asante kwa sababu kuendelea kututetea na kutupigania.
Tunakushukuru wewe Bwana. Tunakushukuru kwa sababu najua Yesu Kristo uko mahali hapa. Tunajifunika kwa damu yako takatifu ya Mungu wa mbingu.
Asante, neema yako ikatufunike, asante, neema yako ikatushindia, asante, neema yako ikapamoja nasi.
Tembea kwa kila mmoja mmoja Yesu Kristo katika ndoa hii, ukapate kumfunika kwa damu yako wewe Yesu wa mbinguni.
Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa uwezo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini hakika uko mahali hapa Bwana Yesu, na unasikia haya maombi katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana, unaenda kuyatenda yote kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Amen.
Amina.
Barikiwa sana.
Amen, asante.
Barikiwe mtumishi Irene, Mungu akubariki.
Asante sana. Asante. Amen.
Barikiwe sana kwa maombi mazuri, barikiwe kwa kipindi kizuri.
Amen.
Amen. Labda niseme neno moja. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia niwaambie wanaotutazama kwamba na neno moja kwa ajili ya wanaume.
Karibu.
The more you love your wife, the more you succeed.
Amen.
Yaani kwa kadri unavyompenda mke wako vizuri, ndivyo unavyoweza kufanikiwa.
Amen.
Yaani kwa kadri unavyoweza kukaa vizuri na mke wako, ndivyo unaweza kufunga maadui wengi wa kwenye maeneo mengi sana ya maisha yako.
Amen.
The way unaendelea kumtelekeza mkeo na kumwacha mbali na kumfanya kuwa kituko, hauwezi kutoboa. Watu wote waliofanikiwa kwenye hii dunia ni wale ambao waliweza kukaa vizuri na ndoa zao. Hiyo iko wazi. Biblia imesema wazi pia, asiyewajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiye amini. Start loving your wife. Pende mke wako mpaka asikie yuko salama. Mwanamke akipendwa vizuri, anaona yuko salama, anaona yuko kwenye ulimwengu ambao, na atakupa vitu vya ajabu sana, ila akigundua haumpendi, ndugu yangu,
Okay. One mistake, one goal.
hakuna nyota utaacha kuona. Keep on loving.
Utaziona zote.
Yes. Kwa hiyo mpende mke wako. Na nyinyi wanawake, me I tell you, kama unajiridhisha mke wako, mume wako ni kiongozi mzuri kwako, submit, shuka, nyenyekea, kaa hapo.
Amen. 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 Amen.
Huku nje hamna issue, kaa hapo. Na nyinyi wanaume, tukae hapo, tujenge maisha yaende.
Amen.
Watu hawa na ndoa ndio hizi hizi na tunaishi mara moja.
Hizi hizi wanasema hakuna jipya chini ya jua.
Yes.
Yale. Mungu
Asante.
Amina.
akubariki.
Mwage mtazamaji, kumbusha katika eneo la
Asante.
Wezesha huduma, kusubscribe, kulike.
Okay. Hawa watu hawa wa chumba cha siri wana vitu vizuri of course. Wanatuandalia kila siku, lakini hii kazi wanaifanya inahitaji support yako ndugu mtazamaji. Wanahitaji kufikia maelfu ya watu duniani kote.
Ulimwenguni.
Una uwezo wa kuwapa support yako kupitia sadaka kwa namba zilizowekwa hapo chini ambazo unaziona zinapita kwenye chini ya screen hapo. Donate hapo kitu, endelee kupata madini.
Amen.
Endelea kuwashika mkono, na nafikiri tunawakaribisha hata wale ambao wanapenda kuwekeza kwenye hii project, wanaweza wakaonana na Madam Irene pamoja na Beatrice wakaendelea kupata vitu. Wanahitaji vitu vingi, wanakuhitaji na wewe. Mimi ninaendelea kuwatakia siku njema na wakati mzuri, huku ukisubscribe hapo chini pamoja una like alafu una share kwa wengine, usihifadhi.
Amen.
Be blessed.
Usihifadhi, usiwe mchoyo.
Yes.
Amen.
Asante sana.
Barikiwe,
Asante.
Asante sana.
barikiwe sana.
Asante sana.
Mungu akubariki mno.
Asante sana. Asante sana.